Ni taarifa mbalimbali zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanafunzi kutekwa na kuuawa na wasiojulikana, na hapa ni kwa mujibu wa maelezo ambayo yameripotiwa na Gadi TV kule mkoani Arusha, ambapo inaelezwa kwamba watekaji walimpigia simu baba mzazi wa mtoto huyo, na taarifa hii inasema kwamba nilituma pesa mtoto wangu apunguziwe maumivu na watekaji. Watekaji walinipigia simu kwamba unamfahamu mtu fulani ambaye ni mtoto wangu? Nikasema namfahamu. Wakasema tumechukua huyu binti tunakaa naye maeneo ya kuelekea Tabora. Nikasema tatizo ni nini? Wakanambia watatoa taarifa baadaye. Baadaye wakatoa taarifa kwamba wanahitaji kiasi fulani cha pesa. Baada ya hapo wakanirushia clip ya video ya mateso ya mtoto wangu. Basi ilinipelekea kuwapatia kiasi kidogo cha pesa ili angalau mtoto apunguzie maumivu. Dr. Mabula Mahende akielezea jinsi alivyopigiwa simu na watu waliokuwa wamemteka binti yake aitwaye Shairoz Mahende mwenye umri wa miaka 21, ambapo inadaiwa baadaye aliuawa na kuchoma moto huko mkoani Mbeya. Inaelezwa kuwa Shairoz alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya, kitivo cha sheria. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limesema linaendelea na uchunguzi wa kina na wa kisayansi kuwabaini wahusika wa tukio hilo. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi.